Saidi Ali Mwandike, unataka nini bwana Saidi Ali Mwandike?
Kesho ndio kesho, kesho ndio kesho, fainali ya Mapinduzi. Mwenyekiti wa kamati ya mashindano, mipango ikoje?
Mipango mizuri, wachezaji leo wamefanya mazoezi ya mwisho kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho.
Bila shaka kwa upande wa benchi la ufundi limeshakamilisha mipango yao. Kwenu nyinyi viongozi na nyinyi mko tayari, mmeshakamilisha taratibu nzima?
Tumeshakamilisha sisi viongozi, ni hamasa na matayarisho kwa ajili ya mechi ile ya kesho, vyote tumeshafanya. Kwa hiyo tunasubiri dakika 90 za mchezo ili mshindi aweze kupatikana.
Hamasa ikiwemo pamoja na bonus, si ndio?
Ndio maana yake.
Bila shaka mmetoa motisha kubwa kuelekea kwenye huo mpambano.
Unajua michezo hii kama ya Muungano, motisha unaendana na zawadi ambayo tunapewa.
Zawadi ya haya mashindano ya Muungano ni shilingi milioni 150.
Ndio maana yake.
Kwa hiyo motisha inaendana na zawadi yenyewe.
Ya, motisha inaendana na zawadi yenyewe.
Haiwezi kazidi milioni hiyo.
Hapana, hapana, utakuwa sio kiongozi mzuri.
Okay. Lakini wenzenu Simba pia na wao wanaitaka hiyo fainali na wanaamini kwamba wamechoka kufungwa nanyi.
Ndo maana yake. Ndio maana tunasema dakika 90 itaamua nani mshindi.
Dakika 90 zitaamua.
Itaamua nani mshindi.
Lakini kwenu mnaamini mtakuwa washindi.
Ndio maana yake. Hatuwezi kuingia kwenye mapambano alafu tukasema tutashindwa. Lazima tuseme kwamba tutashinda na uwezo wa kushinda tunao. Kwa hiyo hilo hatuna wasiwasi nalo.
Baada ya gemu hiyo mna gemu nyingine ya tarehe 3 ya mwezi wa 5. Ni mechi ambazo yani kwamba ni mechi ambazo zimefuatana hivi tena dabi hii ya Kariakoo. Kwa zote mmejipanga vizuri kabisa.
Zote tumejipanga vizuri. Unajua Yanga timu kubwa, kwa hiyo haiogopi kucheza na mtu yoyote yule na wakati wowote ule. Kwa hiyo tunavyopangiwa tucheze mechi basi tutacheza. Tutaanza mechi ya kesho ya tarehe 29 alafu tutakuja kumalizia mechi ya tarehe 3.
Wengi wanaamini kwamba ile mechi iliyopita wakati mnacheza na Simba hamkufanya vizuri ingawa mlivuna alama moja. Kuelekea kwenye gemu hii tutarajie kuona vinginevyo zaidi.
Ndo maana yake, unajua kila mchezo una mbinu zake, kila mchezo una uchezaji wake. Kwa hiyo mchezo wa kesho sio sana ule ambao tulicheza mchezo uliopita. Na mchezo wa tarehe 3 sio kama ni mchezo ambao tutaucheza kesho. Kwa hiyo kila mchezo kocha anakuja na mbinu zake.
Rais wa Young Africans alikuwa hayupo tayari, ameshawasili huko Zanzibar.
Wewe tazama kwenye mitandao utamuona kwenye mazoezi ya leo ya
Amewahi dabi.
Yupo Zanzibar tayari na ameshafika Zanzibar.
Bila shaka viongozi mko kamili gado tayari kwa mpambano huo.
Ndio maana yake, ndugu yangu. Na wewe karibu Zanzibar.
Na wachezaji wamewapa uhakika kwamba mambo yatakuwa sawa.
Hakuna shaka wachezaji wetu ni watu ambao wanajiamini na wanajua nini ambacho wanapaswa kufanya kesho.
Lipi neno lako kwa mashabiki wa Young Africans hasa kuelekea kwenye hiyo fainali ya Muungano?
Wale ambao watakuwa na uwezo wa kufika Zanzibar tunaomba wafike ili kwamba tuungane nao pamoja katika mchezo wetu huo wa kesho, na wale ambao watashindwa kufika basi tunaomba sala na dua zao, na sisi kama viongozi wao tunachoweza kuambia kwamba tuko tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Nikushukuru sana kiongozi.
Asante.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.